Refresh.
Nyoshi is up on Refresh for the very first time and amezungumzia kwa nini muziki wa dance anaofanya unaonekana kama kutokupewa airtime kubwa compared to aina nyingine ya muziki. And this is what he said.
Kitu kilichofanya muziki wa dance kidogo ionekane kama haina market ni kufatana pia na media. Uko nasikia katika 100% saa zingine media inaweza kuchangia, inaweza kusema 50 kutoonekana muziki wa dance, kwa sababu nikizani unaona ukaangalia maredio zote kwa sasa airtime ya muziki wa dance ni mdogo. Ukaangalia hata kwenye TV air nani ni nani airtime yake ni mdogo sana, tofauti na zamani. Kaso zamani ulikuwa unaona mfano kama unaangalia muziki wa dance unaweza kuangalia kwenye TV ilikuwa na mchanganyiko, utamkutana Mr Nice, unakutana saa ingine Twanga Pepeta, unafuata unamuona Lady Jaydee, labda unamuona saa zingine Diamond, niko naongelea enzi sawa. Unaona ilikuwa mchanganyiko, unafuata unakutana Tarabu ya Toto, unaenda unakutana Chinga Sound, unaenda unakutana saa zingine Akudo Impact. Unaona ilikuwa ukatembea, unaona mchanganyiko ilikuwa kwenye maredio paka bendi zote, iwe bongo flavor, iwe hip hop, iwe dance, ilikuwa inavutia sana, ndio maana ilikuwa juu. Lakini wakati ya kutoka siku hizi inakia kuonekana kama unapiga muziki unapeleka kwenye vituo vya TV yako, unakutana airtime nyingi sana kwanza asubuhi mpaka usiku ni muziki tuseme ya bongo flavor tu. Sasa sio mbaya, kwa sababu ni muziki yenyewe watu wanaipenda sana na wanaipenda na ni muhimu sana. Watu hawezi kusema sema tu watu wasipige bongo flavor nyingi. Kama gisi unapata airtime ya mabongo flavor na muziki ingine ya wazungu ya Black American iko nje huko wa nje, inabidi na mkapata pia rumba ile ya time yenyewe wengine weko nayo. Utaona muziki wa dance utaonekana huko juu. Mimi nalidirisha, muliona kweli kwamba nimepiga pale watu wamejaa kama Nyoshi na Bogos. Na ndio maana inaonyesha kama kumbe muziki wa dance unapendwa, lakini kuna vitu tu fulani kuvirekebisha. Na kitu kingine ndio unaona muziki wa sasa inabidi mabadiliko. Unaelewa, watu kwa wanasema muziki wa dance ubadilike hivi na hivi, lakini kitu mimi nilichokifanya kwa sababu ilikuwa saa nyingine watu wakaunda mabendi, alimchukua saa zingine ili nipatie nguvu, ulimchukua saa nyingine mwanamuziki fulani kutoka huku kwenda huku kwenda huku na wachanga kile kwa kitu kipya. Alizoea kuona mwanamuziki leo anatoka hapa, kesho anaenda hapa, leo hapa, kesho unaona kuna mabadiliko. Sasa kitu mimi nalifanya ili kuvutia pia vijana na kuvutia watu wengine, nalifanya kitu ya kuchukua wanamuziki nalifanya kitu ya kuchukua wanamuziki vijana wengine walikuwa kwenye mabongo flavor wapi, unaona, kukuza ile vipaji ya vijana. Na ndio maana nakuja kuona kwamba muziki wangu kidogo ina vitu vitatu vinaambatana. Unaona, kuna bongo flavor ndani, kuna dance flavor, unaona, na kuna dance. Na ndio maana mimi nalitaka kuleta ile mabadiliko katika pia muziki wa dance, waone kama tuna vitu pia fulani vyenye vitafurahisha pia watu wote. Na ndio maana ilikuja vile, maana walikuwa wanalia sana, oh, muziki wa dance ni yale yale hivi na hivi. Na ndio unaona vijana wangu wote toka sikia nyimbo ya Mama wa Kambo, sio tu Mama wa Kambo, nyimbo nyingi ziko kwenye albamu, wakati itatoka tu atasikia. Nina mchanganyiko nyingi sana. Na ndio maana unaona kidogo muziki wangu hautauelewa kama ni dance, hautaelewa kama ni bongo flavor ama dance flavor, maana na mchanganyiko wa vitu vitatu viko mule ndani. Na ndio maana unaona vijana tu akaimba mashairi yao, unaona kama ni mashairi za kisasa. Unaona, najua kitu kitafanya ile muziki wa Bogos watu waitambue.
But also Nyoshi amezungumza pia kuhusu jina halisi la Simba. As we know ni AKA ambao wanatumia wasanii kadhaa kibongobongo akiwemo Diamond Platnumz. Well, according to Nyoshi, yeye ndo mwanzilishi halisi wa jina la Simba. Msikilize hapa akizungumza zaidi on Refresh ya Wasafi TV.
Mejo wa kwanza nimeingia Tanzania pa mwaka 97. Nimeanza kujiita Sauti ya Simba. Mlikuwa mnasikia na hiyo mambo asema alikuwa ni watu wa sauti ya nani kukuwepo. Ya mejo mkuu wao, kwa sababu hakuna hapa Tanzania mwenye alianza kujiita Sauti ya Simba, mwenye alianza kujiita Sauti ya Simba ni mimi. Lakini nikasikia wengine masimba ametokea, wengine wanani wa kidogo kidogo. Sasa mejo mkuu wao ndio nasemaka ni rais wa milele, rais wa vijana. Huko nasikia mtu anaweza kujiita rais, lakini yule rais wa milele. Mpaka sasa rais wa milele maana yake nalizaliwa rais na nitakufa rais mpaka gisi tafariki, watakuwa wanajua kama kulikuwa ka rais wa milele.
Apart from that, Nyoshi pia amefunguka kuhusu ishu ya yeye kuwa na watoto wengi wenye mama tofauti and also plans zake za kuongeza wengine. And this is what he said.
Watoto 11. Yesu asema kupenda wanawake sana, wanawake pia wananipenda. Sina wanawake pia wananipenda. Na mwenye ananipenda na sana mimi maana yake ananipenda sana, ni hivyo tu. Yeah. Yeah, wananipenda na mimi nawapenda. Mungu kanijalia nikapenda, anapata mimba, anazaa. Na mimi uzuri wangu sikatake mimba.
Uko unakataa minga na Mungu apendi. Hata kama alizunguka kule kote, alizunguka kule na mabwana wengine sijui na kina nani. Kwa nini kuwadanganyia mpaka anakuja tu kumdanganyia Nyoshi El Sadat? Manake alinipenda, hii mimba ni ya Nyoshi, huko kote alizunguka. Akurizishwa labda aseme nizae na mtu fulani kila kuja kuzaa na Nyoshi, manake alinipenda. Ni hivyo tu, sio sema kwa na wanawake wengi ndio inatokeaka saa nyingine anakupenda mnazane, wewe anakupenda unazane, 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 wote wanakia kukusanyika, wanakia kukusanyika, watoto wanakuwa 11. Ndio hivyo sio kusema seme itaanza au ni zurure zurure huku nini, no, hapana. Mwanamke na Mungu alisema jazaneni, mujijaze sana. Mimi niko naendelea tunajaza na bado mpaka wafike 35. Na mwingine anakuja hapa kwa majaliwa Mwenyezi Mungu wa 12 anakuja hapa ndani ya wiki 3. Unaona kuko mwingine anaweza kukimbia majukumu saa zingine kufatana, labda iko na mwanamke mwingine nyumbani, sawa, anaogopa ile lawama, labda hiyo kuachana mwanamke. Kuko mwingine anakimbia majukumu saa zingine hana hela ya matumizi. Uko unasikia sasa mimi naweza kusema hata kama una hela ya matumizi ndio, lakini mwanamke ni kama mtoto mdogo. Unaona mwanamke akisha kukuzalia muradi akuonake, hata kama akakuwa na shida kidogo ya 2000, hata kama uko na 2000 na umueleweshe useme kwamba mke wangu nimezaa na wewe, lakini mimi sina kazi, chochote mimi nitakuwa nachokipata takuwa nakupatia. Kama hakuna atakwambia kama unaona situation yangu gisi ilivyo. Ukisha kuongea naye tu vizuri atakuelewa na atasema kweli bwana mke wangu, mume wangu ana uwezo, lakini 2000 ananitumiaka, 1000 ananitumiaka. Lakini sionekane kwamba saa zingine yeye anapata shida, uko nasikia uko unacheza na pesa sehemu nyingine. Jopo unaona wanawake wanakaa kama nini, wanakasirika. Unaelewa? Mwanamke ni kumueleza ukweli. Kama uko nayo mwambie uko nayo, kama hakuna mwambie hakuna. Si kama uko nayo na unamwambia hakuna, kesho yake nasikia uko unaenda unacheza na wanawake wengine wanapatia hela pale, je natoka kama malumbano hiyo. Mimi naweza tu kuwa ni kuongea tu. Ni kuongea tu kama unataka kuishi na mwanamke vizuri, hata kama uneshaoa mwanamke mwingine lakini unazaa pembeni, ni mazungumzo tu. Uko nasikia, unakaa vizuri, unamuelewesha tu ataelewa. Mwanamke ni mtoto mdogo, usimdanganye. Unaona, mimi sidanganyake. Sidanganyake, jua mimi nikaka tu open. Hakuna mwanamke wote asiyojua seme mimi Nyoshi, kwa sababu mimi sina mwanamke nyumbani, sawa? Mwanamke wangu marehemu Rukia alifariki mwaka 2008, unaelewa? Lakini mimi ni mtu muwazi. Najua mimi nawekaka wanawake watoto zangu wote open. Unaelewa? Kama na desire kama huyu mtoto wangu na watoto zangu wote wanafahamiana wote. Wanapasha kujua kwamba sema baba yetu tuko na watoto hawa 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 hawa. Hata leo Mungu akanichugua, lakini waneshajua kama baba yetu alifariki, lakini anajua kwamba alituambia iko na watoto fulani fulani fulani. Na wale mimi nataka hadharani. Ndio mimi nataka kama leo mimi siipo, mkasikia mwingine anatokea, maana kule ni waongo. Ndio maana mimi nawekaka kuna Stallone, kuna Brandina, kuna Shakira, kuna Brian, kuna Ricardo, kuna Bruce, kuna Britney, kuna Whitney, mapacha wale, kuna Magic, kuna Jordan, unaona vitu kama vile. Unaona wote niko naweka hadharani, wanafahamika. Hata siku leo siku mimi siipo, wataanza kuja, nyewe mtakuwa na ushahidi, mtaleta nyosha, tutaiaka hivi hivi. Kama kuna mwenye sengine ananimwaseka mwanamke na mimba, atasemaka kuna mwanamke mmoja nimemwacha na mimba.
Mama wakishila watu manyanyaso kila siku ho.
Utapewa lawama bure. Mama wa kambo, mbona wanitesa? Chakula changu na kimwagia uchafu. Mama wa kambo, mbona wanitesa? Chakula changu na kimwagia uchafu.
Alisema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, niseme kama mwanao mama. Shida mateso kila siku mimi, kwa nini ipo?
Kabaston Baby Face.
Kumbuka nimezaliwa na mwanamke kama wewe. Mama Viki Gogo.
Refresh.